Pia sielewi, yaani nimechanganyikiwa, sielewi kabisa.
Hata wewe uelewi. Haya ndugu yangu wewe, labda wewe umekuwa mama wa Yesu Maria, si ndio? Maana unapata mimba hujui hata aliyekupa mimba. Haya, ulikuwa na mabwana wangapi sasa? Tuseme labda unachanganya wanaume, ulikuwa na wangapi?
Dada, mimi sikuwa na mwanaume yoyote yule.
Moyo, moyo, moyo,
Lakini dada,
Wewe nitakufumua.
moyo,
Nitakufumua Betha. Toka. Yaani mijitu mingine sio hata ipoje. Yaani huna hata akili za kujiongeza.
niliyemwamini na kumpa langu pendo hakulithamini, ona kaliacha lengo.
Hey.
Moyo, nyakati za furaha huponya maumivu, na hasa ukimpata yule umpendaye.
Clay, vipi, una shida gani?
Blaxi,
Mapenzi ya kweli ni tiba ya moyo, furaha yako kipenzi.
kwa nini Mungu alituumba sisi wanaume?
Sijakuelewa unamaanisha nini mpaka muda huu. Swali ni gumu sana. Yaani sielewi ni kujibu vipi kwa sababu umeuliza swali ambalo hata mwalimu wa chuo hawezi akalijibu. Hata mchungaji pia hawezi akalijibu. Sasa unanipa wakati mgumu mimi kulitafakari swali lako.
Blaxi, utajisikiaje unapopewa uji? Ule uji umetiwa iliki, karafuu, unanukia. Yaani hadi wewe mwenyewe unatamani haraka haraka upate kunywa. Ghafla binivu, ule uji unakumwagia na unakuunguza.
Lazima utajisikia vibaya.
Ni kweli utajisikia vibaya. Sasa hivyo ndivyo na mimi ninavyojisikia vibaya kwa sasa hivi. Kiukweli rafiki yangu, mimi ni mmoja wa vijana ambao wapo smart na hisi unanifahamu.
Vizuri sana.
Ila hii hali kiukweli imenitia kwenye wakati mgumu sana. Hadi ndio maana mwisho wa siku naona nimelala hapa hivi kama mjinga asiyejitambua, mtu ambaye hana mwelekeo nyuma wala mbele. Sio kutaka kwangu. Blaxi, nadhani unamkumbuka aliyekuwa mpenzi wangu Betha.
Sijakuelewa. Mimi Betha ambaye namjua na ambaye namkumbuka ni yule mpenzi wako. Hakuna Betha mwingine ambaye namjua ambaye alikuwa ni mpenzi wako. Sasa ukisema sikuelewi ndugu yangu.
Yaani unaposema eti mimi nayemjua ni mpenzi wako Betha, unazidi kunichanganya kichwa changu Blaxi. Betha ni mwanamke ambaye amenivua nguo. Yaani unaona kama vile mimi sina nguo hapa nilipo. Mimi ni mtu ambaye nimejengea heshima ndani ya maisha yangu. Lakini pia kitu cha kwanza ambacho nimekizingatia ni kuwaheshimu sana wanawake. Betha ni mwanamke ambaye nimemheshimu zaidi. Ila huyo huyo Betha ndio amenifanya hadi wakati huu najiona mimi heshima yangu haina faida yoyote kwenye maisha yangu. Hivi unajua kwamba Betha ni mjamzito?
Bwana shemeji, mimi nimekuita hapa, kuna jambo moja nataka tuongee. Japo kwa mara ya mwisho kuonana mimi na wewe hatukuachana vizuri. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Wewe kama mtoto wa kiume ukiwa na shida na mtu, ni vyema ukamface yeye moja kwa moja. Kwa sababu ukisema upitie kwa mtu, huwezi jua yule mtu atafikishaje ujumbe, anaweza akaongezea maneno au akapunguza baadhi ya maneno. Nimeamua kukaa kimya baada ya sakata hili ya mimi na dada yako. Sio kwamba sina akili na sio kwamba simpendi mwanangu Wala sio kwamba simpendi mke wangu. Ila siku zote ukiona kobe kainama hujua anatunga sheria. Hata wanasayansi wanasema unapokuwa unataka kudandia kitu kikiwa kwenye spidi, inabidi na wewe kwenye spidi hiyo hiyo. Sasa bwana shemeji, naona wewe unataka kudandia gari ambalo lina spidi kilomita 100 kwa saa, alafu spidi yako ni kilomita 17 kwa saa, utaumia.
Wewe shemeji vipi wewe? Mimi kajua unanitia kitu cha maana. Dakika za mwisho unaanza kuniambia mambo ya msamiati, sijui misemo. Ndio nini sasa? Hebu mfunguka kitu kilichonitia hapo kama wanaume tuongee hapa. Mimi nimalize niondoke. Nimekuja mguu mosi mguu pili najua nafuata kitu cha maana alafu dakika za mwisho unaniletea nini? Hebu ongea basi. Niletee misemo hapo si wanaume bwana. Unazunguka zunguka nini? Funguka bwana.
Mimi na rafiki wengi na maadui wengi pia, lakini usimlazimishe adui yako kuwa adui yangu, wala si lazima rafiki yako kuwa rafiki yangu. Ila kwa bahati ni kwamba Dula ni rafiki yangu muda sana tu, na najua saa hizi unahangaika kumtafuta kwenye simu anapokaa, najua utakuwa umeenda umpati, kwa sababu tu una wasiwasi na usiri wa taarifa nyeti ambazo Dula alikuwa nazo juu yako. In short ni kwamba Dula aliniambia kila kitu ambacho ulikuwa umeplan juu yangu. Alinipigia simu, tukaonana sehemu tulivu, tukaongea, akanieleza mipango yote. Labda nikwambie tu, umenifundisha kitu kimoja. Wazee wa zamani hawakukosea walipokuwa wanachagulia watoto wao wake au waume wa kuwaoa, kwa sababu walikuwa wanajitahidi wachunguze tabia zao, mienendo yao, ili waone kwamba wanaweza kufaa kuishi na watoto wao. Hapo ndipo nilipofeli, kwa sababu nimejikuta nikiwa katika familia ambayo sikujua changamoto zake. Sidhani kama nyumbani kwenu kuna kosa watu wazima ambao wanashindwa kulivalia ile swala njuga mpaka wanaamua kuingilia kati wewe. Labda nikuulize swali. Kwenye ugomvi wa Zujat na dada yako, unahusikaje wewe?
Betha ni mjamzito. Mimi unaniona huyu Blacks. Betha nilimwahidi kitu kimoja. Sitokaa nikagusa mwili wake mpaka siku namuoa. Kana kwamba mimi nilikuwa nimemwekea heshima, sio kumwekea heshima tu, nimemheshimu kuanzia chini mpaka juu. Nimeheshimu familia yake. Nimeheshimu jamii iliyomzunguka. Ila leo hii ameenda kunifanyia mambo kama hayo kweli?
Clay, hivi unajua kuna kitu mimi sijakielewa elewa hapa, yani sijakuelewa ndugu yangu. Yani unamaanisha Betha ni mjamzito na huo ujauzito sio wa kwako. Alafu kibaya zaidi ambacho nasikitika mpaka inaniumiza moyo, haujai kulala naye. Eh? Alafu ni mpenzi wako.
Ila ndo hivyo. Ya kutokea imetokea, mwisho wa siku mimi naugulia maumivu yasiyokuwa na mfano. Blacks, mimi ndani ya moyo wangu naumia sana. Yaani hadi nalala hapa hivi kama mweu kichaa, ni Betha tu peke yake.
Sasa bora mimi ungekuwa umejipiga yako mapasi, ungekuwa umeshapita hivi. Hata ikikuacha atajua yeye umeshapita vitu, umeshapata vitu vyako. Haya, umeleta za kuleta, umesubiri mpaka sijui ufike kwa wazazi. Sasa hizi hilo baba sasa hivi alipo. Ukimkuta chukua, jipigie mapasi, pita hivi.
Mimi naweza kusema labda ni haki yako kucheka. Ila itafikia wakati na wewe unaweza ukapita na pitia mimi sasa hivi. Kwa sababu naamini dunia duara.
Next time ukipata mwanamke ni kugusa, achia, nenda kwao. Basi.
Hamna shida.
Kwa ndugu yangu, wacha mimi nikuache. Nifikie hapo juma la moja tutawasiliana.
Hamna shida.
Haya bwana, basi ubaki salama.
Hamna.
Niliamini rafiki yangu, naye kanichoma moyo, kaniacha maumivu. Niende wapi sasa?
Nifanye nini sasa? Nimepoteza, nimekosa mwelekeo.
Kama ningekuwa mtu baki kwako, sasa ungekuwa rumande. Maana taarifa zako zote Dula kanipa. Kuanza kumteka Zujati kwa sababu tu ana ugomvi na dada yako. Si ulifanya hivyo labda kunikomoa mimi, sijui. Katoka hapo ukamteka Katiti, kijana wa watu, sio na bifu naye gani? Katoka hapo kamwagiza Dula aje kunifanyia mimi ubaya. Sasa nikwambie tu kitu. Nimeingia chaka bovu. Nilikuwa nakustahi sana, nilikuheshimu kama shemeji. Lakini kuanzia leo katika mashemeji zako ulionao dunia hii nifute mimi. Kama ubongo wako unaweza kuformat kitu, kaniformat. Usinikumbuke katika maisha yako.
Ah, wewe shemeji unachekesha. Afu kumbe kengele, si ndio? Kazi yako kuwapigia makelele wanafunzi watoke madarasani. Sasa nikutoe hofu shemeji yangu. Wewe usumbui. Yaani usumbui kabisa. Na kuhusu Dula, mimi naweza najua pa kumpata pia. Kwa hiyo usijifanye kama unajua siri zangu. Hamna chochote unachokijua. Naomba nisikilize. Unadandia mtungi wa vibwengo hapa. Mimi nitakumaliza shemeji. Mimi sio mtoto mdogo. Oh, mimi ni mtu na nusu. Unamsikiaga Asumani Baruza? Mimi ndo Baruza mwenyewe. Naomba unisikilize kwa makini. Tega sikio lako wao masikio yako kama popo hayo. Naomba unisikilize. Usimuone chui kanyeshewa mvua ukahisi ni nyau. Shemeji, nitakulalua. Mimi sijabadilika. Mimi ni yule yule.
Sawa? Wewe si chui umenyesha na mvua, unaonekana paka. Nikwambie tu, sio kila aliyelala akasinzia. Wengine wamefumba macho tu. Kuna vitu wanaviwaza. Kwa kuwa makini. Sijalala.
Hapo bwana shemeji hata usumbui. Usiniletee misemo yako ya kijinga kijinga hapa, sijui mara umelala umefanya nini. Wewe huwezi kunifanya chochote. Mimi ndo naweza kukufanya chochote. Mimi ndo Asumani Baruza. Wewe vipi wewe?
Moyo, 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 moyo.
Mkaka, mambo.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu bwana.
Asante, kwa nataka tambi na mafuta lita 1.
Tambi ya shilingi ngapi? Maana kuna ndogo na kubwa.
Kubwa.
Okay, kingine?
Na mafuta.
Okay, mafuta kiasi gani?
Lita 1, ila hela nitakuletea baadaye, mimi sina hela sasa hivi.
Usijali. Ah, utanisamehe bure. Ah, nadhani ni mara kadhaa nimekuambia kuhusiana na upendo wangu kwako. Ni muda mrefu nimekuambia, ulikuwa tu ukiniahidi, lakini ahadi zako hazijawahi kutimia hata siku moja. Kwa hiyo sijui unanifikiriaje mpaka sasa, kwa sababu nishai kuelekeza mara kibao, Karen, mimi nakupenda, nakupenda sana tu, lakini naona kila siku unanizungusha ndugu yangu, mpaka leo sijajua mwafaka wetu ni upi.
Hivi wewe una matatizo gani? Yaani kila siku nikija jibu langu jibu langu. Kwani nikisa unanipa hivi vitu vyako au?
Habari dada.
Salama mama.
Poa. Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Mimi naitwa Rose, nakaa hapo kwa Mgosi. Nilikuwa namtafuta mdogo wangu. Ni mrefu kidogo, ana kilangilangi, alafu ni mjamzito. Kama labda utakuwa umemuona maeneo yoyote labda.
Hapana, sijamuona popote.
Labda naweza nikakuonyesha picha, utakuwa labda unamfahamu.
Hapana, sijai kumuona popote pale.
Basi sawa, hamna shida.
Pole.
Asante.
Karen, labda kitu ambacho hujakielewa ni kitu kimoja. Mimi sio kwamba labda hivi vitu ambavyo nakukopesha labda nakukopesha kwa lengo baya, hapana. Ni vile tu mimi nakupenda na sipendi uteseke wakati mimi nipo. Kwa hiyo ndio maana kila kitu ambacho nahitaji huwa nakupa tu. Na siku zote huwa sikupi kukopesha, nakupa kukusaidia. Kwa sababu najua mimi na wewe tuna malengo gani baadaye. Lakini mwenzangu sioni matumaini yoyote.
Sikia nikwambie, wewe umesema unanipa vitu sio kwamba unanikopesha, unanipa kwa sababu unanipenda. Kwa taarifa kuanzia sasa hivi sitaki vitu vyako, nafuta mazoea na mimi. Shenzi mkubwa wewe.
Niliyemwamini na kumpa langu pendo hakulithamini, ona kaliacha lengo. Moyo nyakati za furaha uponya maumivu, na hasa ukimpata yule umpendaye.
We vipi jamani? Mbona kama una mawazo, shida nini?
Kweli ni tiba ya moyo, furaha yako kipenzi.
Karen, hivi na boyfriend?
Ni naye.
Unaonekana una furaha sana kwenye mahusiano yako.
Kwa nini unaniuliza hivyo kwanza?
Hivi nyewe wanawake ni kitu gani hasa mnakipenda mkiwa kwenye mahusiano au mkiwa kwenye ndoa? Au kipindi kile kwenye bustani ya Eden nyoka alimshawishi Hawa kitu kingine tofauti na kula tunda.
Sikia Cray, nikwambie. Mwanamke anaweza akakuacha kwa sababu una kazi. Na bado ukapata kazi na akakuacha tena kwa sababu upo busy na kazi. Nyinyi wanaume msichokijua kutoka kwa wanawake ni kitu kimoja tu. Sisi hatuhitaji pesa, hatuhitaji kuheshimiwa. Tunachohitaji ni muda tu. Na ndio maana mwanaume anaweza akawa na vitu vingi sana, akawa na gari na nyumba na pesa, lakini mwanamke wake anaweza akamwacha na kwenda kwa mwanaume asiyekuwa na kitu chochote kile. Hiyo yote unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyu asiyekuwa na kitu anampa muda wake kuliko yule ambaye anampa kila kitu.
Da. Sasa mbona mimi nilimpatia kila kitu? Patia pesa, nilimjali, nilimkea, nilimheshimu, nilimthamini, hata kumwombea nilimwombea. Wewe unafikiri hapa nilikosea wapi?
Pole kwa matatizo, ndio kubwa huo. Afu sasa inabidi nikuache maana unajua sio unaenda kufungua mgahawa sasa hivi muda umeshafika. Poa basi, kwa heri.
Wakati mwingine moyo unatamani kupata inashindikana. Moyo wangu oh.
Wewe Shamimu, na huko umetokea wapi?
Nimetoka hapo chini, kuna issue zangu nilikuwa nafuatilia.
Ina maana unamaanisha upo hapa hapa mjini na hata kuja nyumbani kututembelea huwezi?
Hamna, mimi hata sikuwepo. Ila nimekuja tu mara moja, kuna issue nilikuwa nafuatilia afu naondoka.
Lakini sister yangu unazingua sana. Yaani umesahau kabisa kama una mtoto nyumbani. Na hata kuja kutusalimia basi hata siku moja. Imeshindikana kabisa. Kweli?
Ah, hamna shida. Ndani ya siku mbili hizi nitakuja nyumbani, lakini usimwambie kama umeniona.
Na vipi kuhusu mumeo? Mnawasiliana?
Huyo mbwa ndo sitaki kumsikia kabisa na usimtaji.
Basi sawa, nimekuelewa. Naomba ujitahidi uwe unakuja nyumbani kututembelea.
Ah, usijali, nyumbani nitakuja. Hapa kuna issue tu moja nilikuwa naifuatilia, naenda lakini nitakuja nyumbani.
Basi sawa, ina shida. Mimi kuna sehemu nilikuwa naelekea hapo, lakini kuwa makini. Tunakuwa tuna wasiwasi sana kuhusu wewe, na kwenye simu tunakupigia tukupati. Sasa nikawa na mashaka, nikahisi labda kutakuwa kuna jambo baya limekupata, lakini nashukuru Mungu kama upo mzima dadangu.
Vipi lakini mwanangu na dada wanaendeleaje?
Kiujumla sisi pale nyumbani wote tuko sawa kabisa.
Aya, kuwa makini lakini usimwambie mwanangu kama umeniona.
Sawa, haina shida. Nitafanya hivyo kama ulivyotaka.
Nyakati za furaha huponya maumivu, na hasa ukimpata yule umpendaye. Mapenzi ya kweli ni tiba ya moyo, furaha yako.
Jana wakati nakuuliza ulinidanganya, lakini uhalisia na ujua kwamba wewe umemfukuza Feti hapa nyumbani kwa sababu amepata ujauzito. Sasa kwa nini umemfukuza Feti hapa nyumbani? Sasa basi, ninachohitaji toka hapa, nenda kampate Feti alipo, mrudishe hapa nyumbani.
Nifanye nini sasa? Nimepoteza, nimekosa mwelekeo.
King Mtasingwa Computers ni wauzaji wa kompyuta aina zote, yani laptop na desktop. Pia wanauza printers aina zote, kamera aina zote na accessories nyingine nyingi kwa bei ya jumla na rejareja. Tunapatikana Kariakoo, Dar es Salaam, pia mikoani tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana. Karibu ujipatie bidhaa bora. Kwa mawasiliano, piga simu au WhatsApp namba 075 379 7329. Pia unaweza kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la King Mtasingwa Computers. Karibu sana kwetu, mteja ni mfalme.
Niliyemwamini na kumpa langu pendo hakulithamini, ona kaliacha lengo. Moyo, nyakati za furaha huponya maumivu, na hasa ukimpata.